Jamii, mnaenda kukutana na Young Africans. Kama shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mmeipokeaje? Miaka hivi karibuni mmekuwa mkipasuka dhidi ya Young Africans. Kwa sasa hivi mnaenda kufungua sasa ligi.
Yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Tunaamini tunakiri hatukufanya vizuri dhidi ya mtani katika miaka michache iliyopita. Tumekaa chini, tumetafakari, moja, tumeona tuna haja ya kuona namna ambavyo tunafanya usajili wenye quality mkubwa zaidi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Leo usajili wa Simba kila mtu ameuona. Leo beki kisiki, nikikwambia wachezaji wa Simba 28 panga upati pressure. Unaweza ukaanza na 11 baadaye ukamaliza na 11 wengine na kukupa nini? Matokeo. Kwa hiyo tunachosema tunaendelea kujipanga kuona namna ambavyo tunakwenda kuanza na ngao ya nini? Ya jamii. Inshallah maandalizi yaliyopo kwa namna ambayo Mwalimu Fadlu anavyoendelea kuiandaa timu, tunaamini tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya mtani na Mungu ikimpendeza tutachukua tournament ya kwanza ngao ya jamii.
Mikoi Kisugu, kwa namna ambavyo unaiona Simba Sports Club ikiwa imesajili na miongoni mwa mapendekezo yote ya sajili ambazo zimefanywa na wekundu hao wa Msimbazi Simba ni pamoja na kocha Fadlu Davids pamoja na bosi Mohamed Dewji. Nyinyi mnaona na mnaamini ya kwamba mnaweza kwenda kudeliver hicho kitu mbele ya Young Africans, lihali tayari mlishapoteza imani dhidi yao ya kufungwa mara tano mfululizo. Miongoni mwa kauli ambayo ameizungumza Ali Shaban Kamwe alisema na kuwa anaenda kumashia pale walipokuwa wameachia.
Derrick, nikwambia kitu kimoja sana ndugu yangu. Simba haijasajiliwa kwa sababu ya timu moja. Simba tumefanya usajili kwa ajili ya msimu mzima. Isipokuwa tunajua ndani ya msimu kuna mashindano tofauti tofauti. Moja, nia na madhumuni ya Simba kuona katika mashindano hayo kila shindano moja tunakwenda kufanya vizuri. Hatujasajili timu kwa ajili ya timu. Tumesajili timu kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu. Tunaamini mashindano ya kwanza kabisa yanayoanza ni ngao ya jamii ambayo kwa mujibu wa ratiba nilivyosikia inawezekana tukaenda kuanza na mtani wetu Dar es Salaam Young Africans. Dhamira ya Simba kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Kwa wao kama wapo kwa ajili ya kwetu sisi waendelee kwa ajili ya kwetu sisi. Lakini sisi tupo kwa ajili ya watu wote. Na namna ambavyo tunajipanga tunaamini kila atakayekuja mwakani atachezea.
Vipi kama ikitokea mkapoteza tena kwa mara sita nyingine mfululizo dhidi ya Young Africans?
Hatuwezi kuishi kwa hiki. Mara nyingi nimekuwa si muumini wa hiki. Nimekuwa muumini wa kuamini kile ambacho mimi ninachokiamini. Kwa hiyo hatuwezi kuishi kama swala la kama hatuwezi kulizungumzia, nazungumzia ambacho kinachofanyaje kiliopo.